Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson mbunge, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika mbunge, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Young Africans, pamoja na viongozi wengine wote ambao wako hapa, waheshimiwa wabunge ambao kwa leo ndio wageni waalikwa wakubwa ukiondoa mgeni rasmi. Nataka niseme maneno mawili matatu. La kwanza, mimi ni kushukuru, sio ile kushukuru ya ukawaida. Unajua viongozi mara nyingi wanapenda, yani sisi tunapenda kushukuru, lakini namshukuru kwa sababu moja, no, mbili kubwa. Ya kwanza, nilimtumia message saa 4:14 usiku. Kwanza nilisijui ni utovu wa nidhamu, kwa sababu kiongozi usiku ule unapeleka message, lakini nilijitutumua nikasema kiongozi wangu ni kiongozi wa watu, atanielewa. Nakushukuru sana kwa sababu saa 4 na dakika chache baadaye, kama dakika 10 baadaye, akanijibu utayari wake. Sasa hii inanipa imani kubwa, ile ile niliyokuwa nayo imezidi mno. Unajua akiwa bungeni yuko serious kweli kweli, akikaa kwenye kile kiti. Na nafikiri mnajua kuna wakati unaweza ukajifanya unajenga hoja akasema uliza swali. Hata kama anakufahamu kiasi gani, yeye kazi yake iko hivi, imenyooka sana.
Imenyoka.
Na kwa kuwa kazi yako imenyooka, maneno yako siku zote yanakuwa ni ya kweli. Na hata haya ambayo mimi umeyasema sasa hivi kumuomba GSM, sisi tulishapenyeza hili mapema sana, na naamini kwa uzito ulioufanya na kwa jezi hizi zinavyopendeza quality, kwa sio swala la rangi, najua la quality. Na nilipokuja ofisini kwako kukueleza kwamba tutatafuta wadhamini ili timu yetu ya bunge ipate vifaa bora vizuri zaidi, tukachomekea na sisi vile vya Yanga pia ni vizuri zaidi, ukasema huna shida. Hivyo nafurahi leo umeyasema wewe mwenyewe kwamba tutafute wadhamini na mmojawapo ni GSM kulipendezesha bunge letu na wanamichezo ambao watakwenda kucheza. Asante sana, kushukuru. Lakini naomba nikushukuru tena kwa kazi uliofanya na maneno ambayo umetupatia hapa. Hakika yanakwenda kujenga imani kubwa kwa wanayanga kuendelea kufanya haya ambayo wameyafanya kama pioneers wa transformation. Kama sijui Kiswahili kizuri nikifanya. Pioneers ni wale watu ambao wanaonyesha njia ya jinsi gani mabadiliko yanayofaa katika uendeshaji wa michezo Tanzania. Na hii inakwenda kuleta maana ya uwazi. Sio watu uwekezaji wake unatakiwa uwe wazi, sio uwekezaji wa numbers tu, lakini hata mabadiliko ya timu na timu ifike mahala ijitegemee. Na ndio maana ya mabadiliko haya ambayo Young Africans wanakwenda kuyafanya. Hivyo tungeomba kwa nafasi yetu sisi wabunge tukiwa bungeni tusichoke kusaidia wanaoendesha mpira wa miguu wauendeshe kwa uadilifu mkubwa sana. Ni mchezo ambao unapendwa na kila mtu. Mimi nilikuwa nafikiri nikupe zawadi gani, wao wamekupa jezi, lakini ulizungumzia timu zako kule ambazo vijana wanacheza vizuri. Mimi nitazungumza na GSM, engineer yuko hapa, tuone na sisi tunarudisha nini kwenye eneo lako na watu wako waone thamani yako ya kuja hapa, kumbe umewasimamia watu wako vile vile kule Mbeya. Wamefanya hivyo na ili siku hii ibakie ya kumbukumbu kubwa sana. Haya mengine waliokuomba kwamba uje huku, haya mimi nakuachia wewe mwenyewe. Isipokuwa nataka nikwambie tu Mheshimiwa Spika, haya ni maneno ya busara sana kuambiwa, hasa baada ya kupokea kiti kikubwa cha muhimili wa bunge. Ni jambo kubwa sana. Mtu kukuomba kuwa Yanga si jambo dogo, ni mara chache sana watu wanaombwa hivyo. Walio wengi wanajipeleka wenyewe. Sasa Mheshimiwa Spika, kuombwa kwa jambo hili, alafu niwaambie, naomba nimalize.
Bungeni kwetu kule saa nyingine kunakuwa na heated arguments, yani watu wana wakali, yani wamekuwa hivi, lakini spika pamoja na ukali wake anajua jinsi ya kutuweka sawa na akatuchekesha. Na hata spika aliyestaafu mara nyingi alikuwa ananitania tania sana kwa uyanga yangu, alikuwa ananitania sana, lakini ile ilikuwa inaweka wabunge wakae sawa vizuri sana. Na Mheshimiwa Spika, hata siku nyingine tukikupelekea vijembe kidogo vya Yanga na Simba ustahimili kidogo kule. Manake naibu wako naye ni hatari mno. Mungu awabariki sana Mheshimiwa Spika, Mungu awabariki sana, awabariki viongozi wote wa bunge letu. Na mimi naweza nikasema kwa kumalizia hapa, Mungu akubariki, akuweke katika nafasi nzuri zaidi ya afya wewe na familia yako, uweze ukatusimamia vizuri zaidi pale bungeni, tuweze kuisaidia Tanzania yetu. Asanteni sana.